Kocha Fadlu Davids kama akiwa na beti katika kikosi cha msimu unaokuja kwa mwaka 2025, endapo kama kweli dili la Feisal likawa limekamilika na pia dili la Mabululu, ambapo tayari kwa baadhi ya wanachama kwenye klabu ya Simba wamekuwa wakipendekeza sana Feisal aweze kuwemo kwa msimu unaokuja. Sasa kwa kikosi ambacho kinaweza kikawa kwa mujibu wa vile ambavyo usajili utakuwa umeweza kuwepo, ni kwamba golikipa Pinpin Camara ambaye huenda akawa akisaidiana na Issa Fofana kutokea Al Hilal ya Sudani, endapo pia na yeye usajili ukawa umekamilika. Kwa hiyo pembeni tutakuwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Chamou Karaboue, Hamza Amaspea, lakini pia Shomari Kapombe, huku tukiwa na Feisal Salum Abdallah katikati akiwa pale Yusuf Ali Kagoma akisaidizana na Fabrice Luamba Ngoma, lakini kama kawaida Dennis Kibu Dennis Prosper mzee wa kukanda akiweza kusaidiana pale kati na Mabululu kama striker, huku pia winga ya pembeni kabisa ambayo itakuwa inabadilishana na Feisal ambaye ni Elie Mpanzu. Na huu ni utabiri na tetesi ambazo tunaamini endapo kama hazitofanikiwa kwa 100%, lakini kati ya hawa wachezaji watatu, kati ya Mabululu, Feisal pamoja pia na Issa Fofana, ambapo lengo, madhumuni na mategemeo kwa kocha Fadlu Davids ni kuweza kumpata Feisal kwa uhakika, kuweza kumpata golikipa pia wa ziada ambaye ni Issa Fofana kutokea Al Hilal ya Sudani pamoja pia na Mabululu. Kwa hiyo huenda kikosi kikawa kinaanza kwa mabadiliko ya design kama hiyo, licha kama pia kuna baadhi ya mashabiki wanadai na baadhi ya wanachama wanadai kwamba Fabrice Luamba Ngoma ni heri akawa katika msimu mmoja ama nusu msimu ya kuweza kuwemo kama sehemu ya kusaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini asiondoke moja kwa moja. Hayo yamekuwa ni maoni kwa baadhi ya mashabiki wa Simba wakidai kwamba Fabrice Luamba Ngoma yani si vyema akaondoka moja kwa moja, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye ana connect vizuri na timu na imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo huenda kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma kunaweza kukatengeneza pia gepo lingine kubwa ambalo linaweza likaleta changamoto kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki. Sijajua kwa ewe msikilizaji na mdau ambaye uko nasi na unafuatilia zaidi soka la Tanzania kwa msimu unaokuja, ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba na ukiwa kama mdau wa soka, una lipi la kuweza kuzungumza katika hili?